Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri kweli kweli itwayo Kikosi cha Siri msimu wa pili. Tumalizie simulizi yetu itamu kweli kweli. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Kamara alikuwa amepigiwa simu ya babake wakati akiwa yuko na Mateo Murumbi pamoja na Remi. Wakajaribu kumuuliza maswali Remi kuhusiana na nini ambacho kinapelekea mpaka amini kwamba shambulio lile la bomu katika hoteli ya Big Five lilikuwa linamlenga yeye. Rais alipokuwa amempigia Kamara alimwambia kwamba Kamara, kuna taarifa nimeipata hapa muda sio mrefu kutoka kwa kamanda wa kikosi cha jeshi kinachoendesha zoezi la uokozi na kuchunguza chanzo cha mlipuko ule. Wanadai kwamba wamepata mtu anayekuwa anahisi kwamba ndiye aliyekuwa amelipua ile bomu. Mtu anaitwa Arufa Kimose, ni dereva wa kampuni ya kutoka China ambayo inaendesha vinu vya nyuklia na ambayo ni moja kati ya kampuni tunayotaka kuivunjia mkataba na kuifurusha hapa nchini. Taarifa aliyoipata kutoka kwa mhudumu aliyekuwa yuko zamu ya usiku inadai kwamba dereva huyo alikuwa amefika hapo hotelini jana usiku akiwa na gari aina ya Noah. Akapanga chumba na asubuhi ya leo alipotaka kuondoka gari lake likapata hitilafu, ikamlazimu aegeshe gari pembeni kwa ajili ya matengenezo. Inasadikiwa gari hilo ndilo ambalo lilikuwa limebeba hilo bomu. Katika chumba alichokuwa amekodisha huyo mtu kumekutwa vitu kadhaa kama vile kadi zake za benki, simu na vitambulisho. Wataalamu wanaendelea na uchunguzi kubaini mahala alipo huyo dereva au kama yeye ni mmoja kati ya watu waliofariki dunia. Nimeona nikujulishe tu haraka sana jambo hili. Nikuondoa wasiwasi kwani ulikuwa umekwisha hisi kwamba wewe ndio ulikuwa ni mlengo wa shambulio lile. Tayari tunaye mtuhumiwa na juhudi za kumsaka zinaendelea, lakini mpaka sasa hivi tayari picha limeshakwisha jijenga kwamba yawezekana China walikuwa wameshapata taarifa za kutaka kuvunja mikataba na makampuni yao, na ndio maana wakawa wamepanga shambulio lile liwe ni uwe na aje rais mpya ambaye watamtaka wao na ambaye atakuwa na manufaa kwao. Picha tunajenga hivyo, lakini uchunguzi bado unaendelea. Lakini kitendo cha gari ya kampuni ya Kichina kubeba bomu na kulipeleka pale hotelini kwa dhamira ya kuniua kinadhihirisha wazi kabisa kwamba wako nyuma ya jambo hili. Tayari nimekwisha muita balozi wa China hapa nchini afike hapa Ikulu haraka sana ili nimpe taarifa hizi na uchunguzi ukibaini kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine, basi hatua kali sana zitachukuliwa. Kwa sasa hivi tuendelee tu na kuwa wavumilivu, tusubiri uchunguzi ufanyike, alisema Rais Kamara akamevuta pumzi ndefu na kusema. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Karibu sana tumalizie simulizi yetu itamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Natumai umeenjoy msikilizaji wangu, na nichukue nafasi kushukuru ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi. Uwepo wako ndio unafanya sisi tuendelee kukuhakikisha kwamba unakuwa unapata simulizi nzuri kama hizi. Nikushukuru uliosikiliza kupitia SMX Hub kwa kuwa umelipia pale kuweza kuipata simulizi. Upande wa WhatsApp pia saluti sana. YouTube channel Simulizi Mix, saluti nyingi sana kwako msikilizaji wetu wa nguvu. Na nakuahidi tu kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine kali kuliko inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari, Gambling City, iliyotungwa na mtaalamu wa hizi kazi Fabian Babuya. Ukitaka ujue mtaalamu anatunga kazi kiasi gani, basi sikiliza simulizi inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, yani mmoja asiyekuwa na hatia, utakuja kunisimulia. Sikiliza Gereza la Hazwa, sikiliza Nataka Kufa Judge, sikiliza simulizi inayokwenda kwa jina la sikumbuki nyingine. Kama unakumbuka msikilizaji, dondosha kwenye comment hapo chini simulizi zote alizotunga Fabian Babuya, basi utakuwa ni mkali uliyepitiliza. Dondosha kwenye comment hapo chini, niandikie simulizi zote alizotunga mtaalamu Fabian Babuya, na ambaye huzifahamu basi pitia kwenye comment hapo chini upate kusoma. Kwa sasa hivi msikilizaji, tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri iliyotungwa na Patrick CK na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Burudani inaendelea. Asante sana mzee, nimekuelewa. Naomba upatapo taarifa zaidi uendelee kunijulisha. Akasema Kamara na ukata simu kwa geukia kina Matayo. Rais amejulisha kwamba kikosi cha jeshi kinachoendelea na uchunguzi wa mlipuko ule kimegundua jambo ambalo linaweza kuwapelekea kumpata mtu au watu waliofanya shambulio lile, akasema Kamara. Wamempata mtu aliyelipua ile bomu? Akauliza Matayo. Kwa maelezo aliyonipa rais ni kwamba gari lililobeba ile bomu ni gari la kampuni ya China inayoendesha vinu vya kufua umeme wa nguvu za kinyuklia hapa nchini, na dereva wake alikuwa amefika pale hotelini jana usiku akiwa na gari hilo na akamepanga chumba. Asubuhi ya leo gari lile likaonekana likitengenezwa hapo hotelini. Picha inayokuja baada ya ugunduzi huu inaonyesha kuwa kwamba bomu lile lilikuwa limemlenga rais, kwani maelekezo yake tayari alikushafanya maamuzi ya kuweza kuvunja mikataba na makampuni ya Kichina ambayo yameliingiza taifa katika hasara kubwa. Kuna hisia kwamba inawezekana China walikuwa wamepata taarifa hizi za rais kutaka kuvunja mikataba na makampuni yao, na ili kuepusha hilo lisitokee, ndio maana wakapanga mpango wa haraka sana wa kumuua. Ni jambo lililo wazi kabisa kwamba sasa China wameitawala siasa za Afrika na wana uwezo wa kufanya chochote kile katika nchi yoyote ile ya Afrika, na inawezekana tayari wanaye mtu wao ambao wanataka awe ndo rais wa Tanzania ambaye atalinda maslahi yao, na ndio maana Wakaamua kumuua rais wa sasa. Hizo ni hisia ambazo zimeibuka baada ya ugunduzi huu, lakini uchunguzi zaidi wa jambo hili unaendelea, akasema Kamara na kutabasamu. Kwa sasa kidogo ninaanza kuwa na amani, kwani yawezekana mlengwa sio mimi. Nilikuwa na hofu sana kwamba nalengwa mimi, ndio maana nikataka uchunguzi ufanyike haraka sana. Kufuatia taarifa hii njema ambayo itapelekea mhusika bomu hili kupatikana muda sio mrefu, sioni sababu ya kuendelea tena na zoezi lile la kufanya uchunguzi. Tuviachie vyombo vya uchunguzi viendelee na kazi yake na vitatupa majibu. Edward, lile zoezi la uchunguzi linaishia hapa na kushukuru sana kwa kukubali kwako kumsaidia Remi katika uchunguzi huu, akasema Kamara. Mheshimiwa Kamara, taarifa hizi ni nzuri sana na kwa upande fulani hata mimi mwenyewe nakubali kwamba inawezekana China wakawa kwa nyuma ya mpango wa kumuua rais. Ushauri wako ni mzuri, tuviachie vyombo vya uchunguzi vifanye kazi yake na kutupa majibu. Mimi nipo, Remi anafahamu sehemu ya kunipata muda wote ule akinihitaji kwa kazi yoyote ile. Nashukuru nimeweza kukutana na wewe ana kwa ana, kwani si jambo rahisi kusogelea mtu mzito kama wewe. Akasema Matayo. Kamara kama ameangua kicheko kikubwa, akamuita Remi akamnong'oneza kitu akaenda ndani haraka sana. Edward, hata mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Kuanzia sasa hivi kila pale nitakapokuwa na kazi inayohitaji uchunguzi wa kina nitakutumia, akasema Kamara. Nitashukuru sana Mheshimiwa Kamara kufanya kazi na wewe, akasema Matayo. Na Rema kama amerejea akiwa na mkoba mdogo, Kamara akamwelekeza mpatie Matayo. Edward, hayo ni asante yangu kwa kujitolea kuifanya kazi yangu. Hata kama tumeamua kusitisha uchunguzi, lazima nikushukuru kwa maamuzi yako ya kusaidia uchunguzi. Asante sana Mheshimiwa Kamara, akasema Matayo na kuagana na Kamara akaongozana na Remi wakatoka hadi katika gari lililo nje la Remi wakawa wameingia na kuondoka. Da, sasa namshukuru Mungu kazi imesitishwa ise. Nilikuwa na hofu sana kwani muda mrefu sijafanya kazi kama hizo kiuchunguzi, akasema Remi. Hupaswi kuogopa Remi, kwani lazima uwe tayari kufanya lolote kwa ajili ya usalama wa mkuu wako anapokuwa katika hatari. Siku zote unapokuwa na kazi ya kumlinda mtu mzito kama Kamara, basi lazima uyaweke mbele maisha yako katika kumlinda, akasema Matayo. Si kwamba ninaogopa Matayo, lakini ningepata ugumu kidogo kurejea katika ile hali yangu ya zamani, akasema Remi. Unatakiwa ujipe mazoezi ya mara kwa mara kuweza kuchunguza kama mkuu wako yuko katika hali hatari ama vipi, na si kusubiri hadi pale hatari itakapojitokeza. By the way, Kamara alikuwa wapi wakati mlipuko unatokea? Akauliza Matayo. Kamara kuwepo kwa hapa Dar es Salaam, alikuwa yuko mapumzikoni katika kisiwa cha Karen nje kidogo ya jiji. Ulikuwa naye? Matayo akauliza. Ndio, nilikuwa naye. Mimi ndiye mlinzi wake mkuu, hivyo siwezi kabisa kumwacha kaenda sehemu peke yake. Mimi ni kama kivuli chake, kila mahali anakoenda lazima niwe naye, akasema Remi. Safari ikaendelea ikatawaliwa na maongezi mengine hadi walipokuwa wamefika nyumbani kwa Remi ambako Matayo aliacha gari lake. Wakaagana na Matayo kama amechukua gari lake akaondoka zake. Asante Mungu nimetoka salama katika lile jumba la Kamara. Nilifanya jambo la hatari sana. Ni vipi kama Kamara angelikuwa ananifahamu kwamba mimi ni Matayo Malombe? Akajiuliza Matayo na kuvuta pumzi ndefu. Imekuwa vyema kwamba Kamara anifahamu kwa sura bali ananifahamu kwa jina tu, na nilikuwa nimefanya vyema kumtaka Remi anitambulishe kwa jina la Edward. Kuna nyakati katika hizi shughuli na lazimu kufanya maamuzi ya hatari sana kama ndio nimefanya leo, lakini nimepata hakika kwamba Kamara anajihusisha na mtandao wa madawa kulevya na mshirika wake mkuu katika mtandao huo ni Pablo ambaye anasaidiwa na Don Camilo. Tayari tunaye Pablo na anayefuata sasa hivi ni Don Camilo. Kuhusu ile bomu, mpaka sasa hivi Kamara hafahamu kama mpango ule ulipangwa na watu wake wa karibu ili wamuue rais. Kikubwa tunachopaswa kukifanya hapa ni je, Pablo anashirikiana na nani katika mpango wa kumuua rais? Nini hasa dhamira ya kutaka kumuua rais? Majibu haya yote anayo Pablo, akawaza Matayo. Baada ya Remi na Matayo kuondoka, Kamara akampigia simu Davis Koko. Halo Kamara, akasema Davis baada ya kupokea simu. Davis, habari za huko? Tunaendelea vyema kabisa, sijataka kukupigia nikisubiri utulie na unijulishe kile kinachoendelea hapo Dar es Salaam, akasema Davis. Davis, nimechelewa kukupigia, nilikuwa nataka kwanza niwe na taarifa sahihi. Kwanza kabisa nashukuru kwamba rais ni mzima, amenusurika katika shambulio lile, akasema Kamara, na ukimya mfupi ukapita, kisha Davis akauliza, amenusurika? Davis akauliza. Taarifa ile ya rais kuwa hai ilimshtua sana. Ndio Davis, amenusurika, ni mzima kabisa na hana hata mchubuko. Kwa maelekezo yake ni kwamba alinusuriwa na kutolewa hotelini kabla ya bomu kulipuka. Mungu ashukuriwe sana, akasema Davis na kushusha pumzi. Davis, kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza. Kikosi kinachochunguza mlipuko ule kimegundua kwamba jana usiku gari la kampuni inayoendesha vinu vya kufua umeme wa nyuklia lilifika katika hoteli ulio kumetokea mlipuko na dereva wake akawa amepanga chumba hapo hapo hotelini. Uchunguzi wao unaonyesha kwamba hilo gari ndilo lilikuwa limebeba bomu. Hii inatufanya tuamini kwamba China wana mchango wao katika tukio hilo la leo. Jana usiku rais alikuwa ameshauriana na makamu wa rais na waziri mkuu kwa kukubaliana na ushauri wa Bili na wa kuvunja mikataba na makampuni ya China. Usiku huo rais alikuwa ametoa maelekezo kwamba Mwanasheria mkuu wa serikali kuanza mchakato wa kuvunja mikataba na makampuni yale ya kutoka China ambayo yamesababisha nchi ipate hasara kubwa sana. Inawezekana China walipata taarifa hizo za makampuni yake kufurumushwa Tanzania na ndio maana wakawa wamepanga mpango ule wa kumuua rais. Uchunguzi wa hilo unaendelea na itakapokuwa imebainika kwamba wamehusika, basi mambo yatachukua sura mpya kabisa na kitu pekee kitakachofanyika ni kuvunja mahusiano na China, akasema Kamara akionekana kuwa hasira sana. Kamara, ni wazi China wana hofu kwamba anguko lao limewadia. Ule muda wa kunufaika na bara zima la Afrika umefika mwisho, kwani tayari nchi za Afrika zimekwisha anza kufumbuka macho kwamba walifanya makosa makubwa sana kuweza kuwakaribisha na kuwekeza katika teknolojia ya China. Tanzania imekuwa ni kama nchi mfano na imekuwa kama kioo, basi nchi nyingi za Afrika zitaachana kabisa na makampuni ya China kwa kujifunza kile kilichotokea Tanzania. Makampuni ya China tayari yameshaanza kuchafuka kwa tukio la leo tu la kutaka kumuua rais limezidi kuchafua zaidi. Kamara, na kupongeza sana kwa kazi nzuri. Endelea kunipa taarifa kila pale unapozipata, akasema Davis. Usijali Davis, naendelea kufuatilia taarifa swala hili na kila pale nitakapopata taarifa basi nitakujulisha, akasema Kamara na kukata simu. Ndani ya Karen Island, Davis Koku alihisi jasho likimtoka baada ya kuzungumza na Kamara simuni. Imewezekanaje rais akanusurika katika mlipuko? Akajiuliza haraka haraka, akawa amezitafuta namba za Pablo akapiga, lakini simu ya Pablo haikupatikana. Pablo yuko wapi? Kwa nini hapatikani simuni? Davis akachanganyikiwa. Nilimwamini sana Pablo nikamwezesha kwa kila kitu na yeye pia akanihakikishia kwamba kila kitu kinakwenda vyema. Iweje ameshindwa kumuua rais? Akaendelea kujiuliza. Hata hivyo, japokuwa lengo halijafanikiwa kwa 100%, lakini kwa asilimia zaidi ya 50 limetimia. Rais hajauawa, lakini tayari China wanaonekanika wanahusika katika tukio hili. Tayari mahusiano ya China na Tanzania yameshaingia doa na huu ni mwanzo wa China kuondoka hapa Tanzania. Mpaka hapa mpango wetu unakwenda vizuri kabisa, akawaza Davis na kumpigia simu Balozi Bill Kennedy. David, hapa nilipo natetemeka mwili wangu wote. Hebu nipe taarifa kilichoendelea. Je, mpango umefanikiwa? Akauliza Bill Kennedy. Billy, tukio limefanyika kama tulivyopanga, lakini kuna baadhi ya mambo hayajaenda sawa kama tulivyotaka. Nini hakijaenda sawa Davis? Akauliza Bill kwa uoga sana. Rais amenusurika, akasema Davis. Mungu wangu, akasema Bill na ukimya ukawa umepita. Davis, kuna unachoniambia ni cha kweli? Ni kweli kabisa Bill, rais ni mzima. Nimezungumza na Kamara muda sio mrefu hapa na amenihakikishia kwamba rais ni mzima na hana hata mchubuko. Imetokeaje hiyo Davis? Rais amenusurikaje? Hata mimi mwenyewe sifahamu nini ambacho kimetokea, bado naendelea kuwasiliana na watu wangu wanieleze nini hasa kilichotokea hadi rais akashindwa kuuawa, akasema Davis. Davis, nilikuonya mapema sana kwamba kama unaonekana jambo hili kufanikiwa tafadhali usilifanye, lakini ukasisitiza kuendelea nalo, na sasa umetuweka katika matatizo makubwa sana. Bila usio na wasiwasi, nilikueleza kwamba hata kama jambo hili halitakwenda kama tulivyotaka, tumejiandaa vilivyo. Tayari mpaka sasa imeshagundulika kwamba gari la kampuni ambayo inayoendesha vinu vya kuzalisha umeme kwa nguvu ya nyuklia ndio leba bomu, na hii itaongeza mafuta kwenye moto, kwani tayari rais amekwisha kubali kuvunja mikataba na makampuni ya China, na baada ya kunusurika katika tukio hilo la leo, ni wazi kabisa itaongeza hasira kwa rais na kuendelea kuichafua zaidi China. Hatujafanikiwa kuweza kumuua rais, lakini bado mafanikio ni makubwa Bill, akasema Davis. Pamoja na mafanikio ya Davis, lakini bado ninaingiwa na hofu sana. Bill, na kuondoa hofu, mafanikio ni makubwa sana. Pale itakapokuwa imetangazwa rasmi kwamba rais ni mzima, mpigie simu na endelea kumsisitiza uharaka wa kuyatimua makampuni ya China hapa nchini. Sawa, nitafanya hivyo, akasema Bill. Wakaendelea na maongezi mengine kidogo, halafu wakaagana. Mateo akarejea katika makazi yao baada ya kutoka kwa Remi, moja kwa moja akaelekea ofisini ambako aliwakuta Ruby, Paul, Gosugosu na Mkindo wakijadiliana. Guys, I'm back, akasema Matayo. Matayo, akasema Ruby, na wote wakageuka na kumtazama Matayo kwa mshangao. Where the hell have you been, Matayo? Akauliza kwamba wewe kuzimu gani ulikuwa wewe? Ulizima simu yako na hatukuweza kujua kama uko katika hatari au vipi. Umetuweka katika wakati mgumu sana na hatukujua wapi uko kuanzia kutafuta, akasema Ruby. What happened out there, Matayo? Akauliza Paul kwamba nini kimetokea huko. Guys, I'm sorry. Nilijua kwamba nitawaweka katika wakati mgumu kwa kuzima simu, lakini ililazimu kuzima simu. I'm so sorry guys, it won't happen again. Akamaanisha kwamba samahani sana washikaji zangu, hatatokea tena, akasema Matayo. Matayo, please don't do this again. Akimaanisha kwamba usije kufanya hivi tena tafadhali. Umetuweka katika wakati mgumu sana. Kila kitu hapa kimesimama, tunawaza nini ambacho kimekupata na hatujui hata tuanzie wapi kutafuta, akasema Ruby. Nilikwenda kuonana na Remi kama nilivyokuwa nimewajulisha, Na kama nilivyokuwa na hisia zangu, Remi akashangaa sana kuniona pale kwake, hakuwa ametegemea kuniona hasa kwa wakati ule. Nilikwenda wakati mwafaka kabisa ambao alikuwa anahitaji mtu kama mimi, na kabla sijaondoka akaniomba nimsaidie kazi yake. Ninafahamu udhaifu wake na ndio maana nikawa najua kabisa kwamba akiniona tu hatakubali niondoke bila kuniomba nimsaidie kazi alikuwa amepewa na Kamara. Nikubali kumsaidia lakini kwa sharti ya kunieleza kila kitu kuhusiana na Kamara. Nikamtaka nieleze hasa yale mambo yake ya siri ya bosi wake ambayo hawezi kumueleza mtu yote yule. Remi akanieleza kwamba Kamara anajihusisha na biashara ya madawa kulevya, lakini amemkabidhi kila kitu Pablo, ndiye msimamizi mkuu wa mtandao wote wa dawa za kulevya ulio chini ya Kamara. Pablo pia ana msaidizi wake anaitwa Don Camilo. Mpaka hapo mtaona namna Kamara alivyokuwa mjanja katika kuendesha biashara zake haramu. Kama mtakumbuka, alimtumia Arobato katika kuhamisha fedha kutoka benki na kuzipeleka Mara ambako mpaka leo hii hatujui kwa ajili ya matumizi gani. Na hivyo hivyo ndivyo anavyokuwa anafanya kwa biashara zake nyingine, hasa sasa hapa madawa kulevya. Mataka nyamaza na kuwatazama wenzake. This bastard is so smart. Akimaanisha kwamba huyu mshenzi ana akili sana. Akasema Po. Nilimtaka Lemi anikutanisha na Kamara ili nikamhoji maswali. Akasema Matayo. You what? Akauliza Ruby, nini? Nilimtaka Remi anikutanisha na Kamara. Akajibu Matayo, come on Matayo, kwa nini ulifanya kitu cha hatari kama hicho? Akauliza Ruby. Naombeni mnisikilize kwanza. Akasema Matayo. Nafahamu nilifanya maamuzi ambayo yaliniweka katika hatari kubwa sana. Nijiuliza ni vipi kama Kamara anazo taarifa zangu na ananifahamu. Kujitokeza kwangu mbele yake ingelikuwa ni kujisogeza kwenye kaburi. Pamoja na hatari hiyo bado nikaamua tu lazima nikaonane naye. Hii ni nafasi ambayo nilikuwa naitafuta sana. Kuna nyakati katika hizi kazi huwa inatulazimu mtu ufanye maamuzi magumu hata kama unajua kabisa kwamba inaweza kuhatarisha uhai wako. Hapo ndipo nilipozima simu na sikutaka hata mnipigie. Akanyamaza na kuwatizama tena wenzake ambao walikuwa wapo kimya kumsikiliza. Reba alinipeleka hadi nyumbani kwa Kamara, akanitambulisha kama Edward Mbogo. Kamara alinipokea vyema na nilipokuwa nimeanza kumuuliza maswali kuhusiana na kuhisi kwamba shambulio lile lilikuwa limemlenga yeye, alipigiwa simu na rais ambaye alimjulisha kwamba kikosi kilichopo eneo ulipotokea mlipuko wa bomu kimegundua kwamba bomu lile limepelekwa pale jana usiku na hotelini na gari la kampuni ya Kichina inayoendesha mradi wa kufua umeme kwa nguvu za nyuklia. Katika mojawapo ya vyumba kumekuta vitambulisho vya huyo dereva na tayari kampuni hiyo ya China imeanza kuchunguzwa kuhusika katika tukio hilo. Kufuatia kupata taarifa zile, Kamara hakuona sababu ya kuendelea kufanya uchunguzi tena. Akanishukuru kwa kukubali kumsaidia Remi na kuchunguza lile swala, na akanipa mkoba huu hapa uliojaa fedha. Tukagana nikaondoka. Nilichogundua ni kwamba Kamara hafahamu chochote kile kuhusiana na tukio hili la bomu kama lilikuwa limepangwa na wenzake. Nilimhoji mwenyewe huku nikiwa namtazama machoni. He don't know anything. Akamaanisha kwamba hajui kitu. Mpango ule wa kumuua rais umepangwa na Pablo na wenzake ambao hatuwajui ni akina nani na hatujui nini hasa lengo lao. Hicho ndicho nilichokuwa nimekipata kwa Kamara, akasema Matayo. Kamara hakuweza kutambua? Akauliza Ruby. Kamara hakunitambua. Inaonyesha kwamba ni Pablo pekee ndiye ambaye anafahamu kuhusu sisi. Kamara hajui chochote kile. Kama alivyosema Remi, Kamara anamwamini sana Pablo na kumwachia asimamie mambo yake mengi sana ya siri na yeye kupewa taarifa tu. Hata lile swala letu lile Kamara alipewa taarifa na Pablo. Imekuwa ni bahati kwetu kwani tayari Pablo tunaye hapa, akasema Matayo. Pole sana Matayo, nilikuwa nimehisi kuishiwa nguvu nilipokuwa nimesikia kwamba umekwenda kuonana na Kamara, akasema Ruby. Vipi hapa nyumbani mmefikia wapi katika kumhoji Pablo? Akauliza Matayo na watu mle ndani wakatazamana. Is there anything wrong? Akauliza Matayo, kuna kitu ambacho kina shida? Matayo, kwanza kabisa nilifuata maelekezo yako na nikafanikiwa kumpata mke wa Pablo na mtoto wake mdogo. Nikawaleta hapa na mpaka sasa hivi bado tunawapa ndani, akasema Gosugosu. Good, akasema Matayo. Tulimpa nafasi Agata kuzungumza na mume wake ili amshawishi atueleze ukweli, lakini haikusaidia kumfungua Pablo. Yule jamaa ana roho ngumu sana. Baada ya njia hiyo kushindikana, alijaribu Paulo pale kumhoji lakini haikusaidia. Ndipo tulipoingia mimi na Mukindo na tumetumia kila njia. Tumemtesa sana bila mafanikio. Pablo hajafunguka. Yule jamaa amekula kiapo cha kutofunguka. Pamoja na mateso makali tuliyokuwa tumempa, lakini amegoma kabisa kusema chochote kile. Tumemwacha chumbani amepoteza fahamu huko, akasema Gosugosu. Bastard. Akasema Matayo kwamba mpuuzi. Lazima tumfungue. Ni yeye ndiye mwenye ukweli wote. Ni yeye ndiye ambaye aliyekabidhiwa mambo yote na Kamara. Hivyo ni mtu anayezifahamu siri nyingi sana za Kamara ya Mike. You must make him talk. Akasema Matayo kwamba inabidi tumfanye aongee. Matayo, Kabla hatujaenda tena kwa Pablo, kuna jambo unatakiwa kulifahamu, akasema Ruby. Go ahead Ruby. Muda mfupi kabla hujafika hapa, Kamara amepiga simu, akasema Ruby na kucheza yale mazungumzo ya Kamara na Davis. Matayo akasikiliza kwa umakini sana. Davis, who is he? Akamaanisha kwamba ni nani? Akauliza Matayo na kucheza tena kipande cha mazungumzo yale. Kamara, ni wazi kabisa China wanahofu kwamba anguko lao limewadia. Ule muda wa kunufaika na bara la Afrika umefika mwisho, kwani tayari nchi za Afrika zimekwishaanza kufumbuka macho kwamba walifanya makosa makubwa sana kuwakaribisha na kuwekeza katika teknolojia ya China. Tanzania imekuwa ni nchi ya mfano na ikiwa kama kioo, basi nchi nyingi za Afrika zinaachana na makampuni ya Kichina kwa kujifunza kile kilichotokea Tanzania. Makampuni ya China tayari yameshaanza kuchafuka na kwa tukio la leo la kutaka kumua rais limezidi kuchafua zaidi. Kamara, nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Endelea kunipa taarifa kila pale utakapokuwa unazipata. Nini ambacho mnakipata katika mazungumzo haya? Sikilizeni kwa umakini sana majibu ya Davis baada ya kuelezwa Kamara na Kamara kuhusu hali ya rais. Akasema Matayo na kipande hiki ikachezwa tena na wote wakawa makini kusikiliza. Hebu sikiliza mstari huu hapa, akasema Matayo na kurudisha nyuma kidogo. Kamara, na kupongeza kwa kazi nzuri. Davis anampongeza Kamara kwa kazi nzuri. Ni kazi ipi nzuri aliyoifanya Kamara ya kupongezwa na Davis? Akauliza Matayo na wote wakawa hapo kimya. Sikilizeni pia maneno haya hapa. Akasema Matayo, Tanzania imekuwa ni nchi mfano na ikiwa kama kioo, basi nchi nyingi za Afrika zitaachana na makampuni ya Kichina kwa kujifunza kile kilichotokea Tanzania. Makampuni ya China tayari yameanza kuchafuka kwa tukio la leo kutaka kumua rais limezidi kuchafua zaidi. Guys, do you get something here? Akauliza Matayo kwamba jamani, mnapata kitu hapa? Lakini wenzake wote wakawa kimya. Guys, we are missing something here. Akasema Matayo kwamba kuna kitu tunakikosa hapa na kurejea kuyasikiliza tena yale mazungumzo ya Kamara na Davis. Yaonekana ni kama vile mazungumzo ya kawaida, lakini kuna kitu ndani yake. We are missing something here. Akasema Matayo kwamba tunakosa kitu hapa. Matayo, kuna kitu kingine ambacho nimekipata pia. Nilifuatia namba ya Davis na kugundua kwamba alikuwa yuko hapa. Akasema Ruby na kubonyeza kompyuta katika runinga ambako ukutani ilionekana ramani. Karen Island, akasema Matayo. Ndio. Davis ambaye Kamara alikuwa akiwasiliana naye yupo Karen Island, akasema Ruby. Kuna nini kisiwa cha Karen? Akauliza Matayo. Kuna muunganiko wa mtandao na kisiwa cha Karen? Ninaanza kuhisi hivyo kwa sababu nilimuuliza Remi mahali alipokuwa Kamara wakati mlipuko ule unatokea, akanijibu kwamba Kamara alikuwa mapumzikoni kisiwa cha Karen. Hiki si kisiwa cha watu kwenda kupumzika, bali ni kisiwa maalum kwa ajili ya maharusi wapya wa kupumzika. Inawezekanaje Kamara akaenda kupumzika huko kisiwani? Huyu Davis ambaye alikuwa anawasiliana na Kamara naye pia ni mmoja kati ya maharusi wapya? Akauliza Matayo kuinamisha kichwa akafikiria kidogo. Ruby, hebu naomba ucheze ile mazungumzo ya Kamara na Pablo uliokuwa rekodi asubuhi ya leo. Akasema Matayo na Ruby akawa ameyacheza mazungumzo yale. Good morning Kamara, are you back? Akauliza Pablo baada ya Kamara kupokea simu. Good morning Pablo, mbona hujawasiliana nami toka jana ulipokuwa umeondoka? Akauliza Kamara. Kamara, sikuweza kukupigia simu kutokana na kazi kubwa ambayo nilikuwa naifanya toka jana. Vile vile sikutaka kukusumbua katika mapumziko. Pablo, wewe sio mtu ambaye unapaswa kuweza kumaliza siku moja bila kunipigia simu. Alafu mbona ukaondoka bila kunijulisha? Hakuna jambo lilijitokeza ambalo lilikuwa linahitaji utatuzi wa haraka na nilikuwa nategemea kurejea haraka sana, lakini nikajikuta nikiwa nashindwa kurejea tena na nilikamilisha kazi hiyo usiku mwingi sana. Kuna kitu umekipata hapa? Akauliza Matayo. Kamara anamuuliza Matayo kwa nani aliondoka bila hata kumwaga. Hii inamaanisha kwamba walikuwa wako wote na Pablo. Akaondoka bila kumwaga Kamara. Ni wazi Kamara na Pablo walikuwa wako pamoja kisiwani, kisiwa cha Karen. Walikuwa kufanya nini? Lazima kuna jambo ambalo linaendelea hapa katika kisiwa kile cha Karen ambalo tunapaswa kuweza kulifahamu. Mkumbuke vile vile kwamba katika kisiwa hicho ndimo Tony alimokuwa amegundua maiti zilizokuwa zimefichwa za Jani Mwarabu pamoja na Profesa Julius, akasema mtaalamu Matayo. Maelezo ya Matayo yana msingi mkubwa sana na turejesha tena kwa Pablo. Ni mtu muhimu sana, akasema Gosugosu. Exactly, akasema Matayo. Lazima kwa kila namna tumfungue Pablo. Ni mtu ambaye ana majibu mengi sana ya maswali yetu. Na hakikishia kwamba tukiweza kumfungua Pablo, operation yetu itakuwa imeshamalizika. Ni huyu ndiye ambaye amebeba kila kitu. Ruby, umechunguza simu ya Pablo? Nilianza kuichunguza lakini kazi nyingine kama imejitokeza nikaacha, akasema Ruby. Good. Endelea kuichunguza kwa makini sana, simu hiyo ina mambo mengi sana ambayo yanaweza kutusaidia. Gosugosu, come with me. Po, Mukendo na vijana wengine wawili mtakwenda Masoka nyumba namba 106 Hapo ndipo anapoishi msaidizi wa Pablo anaitwa Camilo, Don Camilo. Tunamhitaji huyu pia. Hawa wawili ndio ambao wanaoendesha mtandao wa dawa za kulevya wa Kamara, na Don Camilo ndiye msambazaji mkuu. Kupitia kwake tutapata mambo mengi sana ambayo yanahusiana na biashara ya madawa ya kulevya hapa nchini. Ndio mkiwa mmejiandaa vilivyo, kwani mnaweza kukutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa vijana wake. Akasema Matayo. Matayo, tunayo simu ya Pablo hapa. Kwa nini tusitafute tu namba za Camilo tuwasiliane naye kwa kumtumia ujumbe mfupi? Anaweza kaamini kwamba ni Pablo ndiye ambaye anawasiliana naye. Akasema poa, hiyo ni nzuri lakini inaweza ikaharibu. Inawezekana Pablo na Camilo hawana mazoea ya kuwasiliana kwa ujumbe mfupi. Hivyo Camilo anaweza akaingiwa na wasiwasi akaamua kupiga, na kama haitapokelewa basi atajua kwamba Pablo yupo katika matatizo, na hii inaweza ikaharibu kila kitu. Tunatakiwa kuweza kumchukua kimya kimya. Nadhani mmenielewa. Akasema Matayo. Sawa Matayo, hakuna tatizo. Akasema poa, Gosogoso, come with me. Akamwambia Matayo Gosogoso kwamba aende. Akamchukua Gosogoso akaenda katika chumba alimo Pablo. Alikuwa amelala chini akiwa mtupu kabisa na akaonekana kuishiwa nguvu. Matayo akamtaka Gosogoso amuinue na kumkalisha kitini. Matayo akamevuta kiti na kuketi. Mfungue, mpe maji ya kunywa. Akasema Matayo, na Gosogoso akamnywesha Pablo maji ya kunywa. Unajisikiaje Pablo? Akauliza Matayo. You are a monster. You will pay. Akamwonyesha kwamba nyinyi wanyama mtalipa. Akasema Pablo huko akiwa katika maumivu makali sana. I swear you will pay. Akasema na hapa utalipa. Pablo, relax. Nobody is going to pay except you. Akamwonyesha kwamba iachie bwana, hakuna anaye kulipa isipokuwa wewe utakayelipa. Badala ya kutoa vitisho hapa ambavyo huwezi kuvitekeleza, ni bora kabisa ukaanza kufikiria kuhusu maisha yako. Una muda mchache sana wa kuweza kuamua kuhusu hatima ya maisha yako na familia yako. Fahamu kwamba kutokana na kiburi chako umewaingiza mkeo na watoto wako katika matatizo makubwa sana, kwani ukishindwa kufunguka na kuwa muwazi kwetu, basi huu utakuwa ndio mwisho wa familia yako. They will never see the morning sun. Akamaanisha kwamba hawataona jua la asubuhi. Akasema Matayo. Aha. Akasema Pablo kwa hasira sana. Kwa nini waingize familia yako katika matatizo makubwa namna hii? Wanao ni wadogo sana, na hata mimi sifurahi kabisa kuwaingiza katika mambo kama haya, lakini yote umeyataka mwenyewe. Unadhani kwamba mwanao atajisikiaje nikimleta hapa na kukuona ukiwa katika hali kama hii? Ni wazi akili yake itavurugika sana. Hebu fikiria mke wako, mateso anayoyapitia kwa sasa hivi baada ya kufahamu mambo ambayo unakuwa unayafanya. Kwa nini uendelee kuwatesa familia yako? Binafsi inaniumiza, lakini kama ukiendelea kuwa na kiburi, sitakuwa na njia nyingine zaidi ya kuangamiza familia yako, na nikianza na mwanao mdogo ambaye nitamtoa uhai mbele yako. Akasema Matayo. Pablo akataka kusimama akashindwa, miguu haina nguvu kutokana na mateso makali aliyopewa na akina Gosogoso. Leave my family alone. Akasema Pablo kwamba iache familia yangu peke yake. Pablo, nakupa nafasi ya mwisho kama unataka kujiokoa mwenyewe na kuokoa familia yako. Nataka unieleze ukweli wote bila kunificha. Akasema tena kumtazama Pablo ambaye alikuwa amefumba macho. Nitaanzia na kile ambacho nilichokuuliza awali. Ulimtaka Tony atuue mimi na Dr. Nathan na Meshack Jumbo. Ulipa maelekezo kwa ajili ya kuwakomboa Stella na Nancy. Nataka kufahamu kwa nini ulikuwa unataka sisi tuuawe. Mimi na wewe hatufahamiani, lakini ulikuwa unataka niuawe. Nataka unieleze hilo sababu ni nini? Akauliza Matayo, lakini bado Pablo alikuwa amefumba macho. Kamara alikupigia simu na kutaka ufanye usafi kabla ya ugeni kufika, na wewe ukamwahidi kwamba usafi utafanyika ukiwa na maana kwamba tutauawa. Kwa nini Kamara naye ana hofu na sisi? Akauliza Matayo. Pablo hakujibu kitu. Kama ni Pablo, unapoteza mwenyewe nafasi ya kuamua kuhusu maisha yako. Ngoja nikwambie kwamba muda mfupi uliopita nimetoka kuonana na Kamara ya Mike. Akasema Matayo, na Pablo akafumbua macho. Kamara ya Mike alitaka nimsaidie kuchunguza watu ambao walikuwa wanataka kumuua babake. Akasema Matayo. Kamara kaonekana kushtuka sana. Nilikuwa na uwezo wa kumwambia kwamba ni wewe rafiki yake mkubwa ndiye ambaye alikuwa amefanya kitendo kile na kutaka kumuua babake, lakini sikumwambia chochote kile. Nifanye hivyo kwa ajili ya kuweza kukulinda wewe na familia yako, kwani alikula kiapo kuteketeza kizazi cha yeyote yule ambaye atakayehusika katika mlipuko ule. I care about your family. Akamwonyesha kama anajali kuhusu familia yako. They don't deserve to pay what you did, and that's the reason I didn't tell Kamara anything about you. Akamwonyesha kwamba hapaswi kulipa kile ulichokifanya, na ndio maana sijamwambia Kamara kuhusu wewe. Kwa ajili ya familia yako naomba ufunguke kwangu tafadhali na unieleze kila kitu. Watu ambao uko tayari kutoa maisha yao kwa ajili yao hawana habari na wewe. Muda huu Kamara yupo katika maporomoko ya maji huko ndani ya jumba lake kule akipata mvinyo, wakati wewe uko hapo unatesa ujue hatima yako. Fumbua macho Pablo, hakuna atakaye kuja kukuokoa hapa. Kwa sasa hivi bado unapaswa kujiokoa mwenyewe. Akasema Matayo. Bado Pablo akaendelea kukaa kimya. Pablo amefadha tu. Akamwambia mimi baba pia nao watoto wawili na kamwe sintakubaliana namna yoyote ili wale watoto wangu waingie katika hatari. Nimetafuta maisha kwa shida sana na sasa nataka familia yangu ifaidi jasho langu. Pablo, ni kama mimi tu, umekuwa unatafuta maisha yako kwa tabu na umepitia hatari nyingi sana, like, hata kama uko tayari kuiweka familia yako katika hatari, na hii ndio sababu ambayo iliyokufanya ukaificha familia yako isijulikane.
Sina mpango wa kudhuru familia yako, lakini itanilazimisha nifanye hivyo kama tu hautakuwa tayari kutoa ushirikiano. Akasema Matayo. Pablo akafumbua macho akavuta pumzi ndefu akasema, kwa nini mnaifanyia familia yangu? Akauliza. Kwa sababu tunataka uongee ukweli. Tueleze kile unachokitaka, familia yako itabaki kwa salama. Akasema Matayo, mnaroza kikatili sana. Mnawezaje kumleta mtoto mdogo kama Corinne mara kama hapa? Pablo, katika watu ambao waliouawa kwenye mlipuko ule wa mabomu wapo pia watoto wadogo. Wakati unaliandaa bomu lile hukuzingatia kama kuna watoto wadogo ambao wanafariki dunia katika mlipuko ule. Umeleta majonzi makubwa sana kwa familia nyingi sana. Sasa ni wakati wako na wewe pia kuweza kuonja uchungu wa kupoteza familia. Nakupa sekunde 10, kama hutakuwa tayari kufunguka, nitaileta familia yako na nitaanza kuwateketeza mmoja baada ya mwingine huku ukishuhudia. Akasema Matayo na kumtazama Pablo ambaye hakuonesha wasiwasi wote ule. Gosugosu, muda mapumziko umeisha, mfunge pingu miguu na mikono. Akasema Matayo na Gosugosu akaa kwa haraka sana akamfunga Pablo miguu na mikono kwa pingu. Nenda kalete familia yake humu ndani. Akasema Matayo, please don't. Naomba tafadhali msiwalete familia yangu ndani. Mtoto wangu bado ni mdogo sana, hapaswi kuniona nikiwa katika hali kama hii. Akasema Pablo, nilikutahadharisha kwamba kama hautakuwa tayari kushirikiana na sisi kutueleza ukweli, basi tutabadilika na kuwa wanyama. Muda umefika sasa kuweza kwa binadamu kututoka na sasa tunaingia kwenye unyama. Gosugosu, nenda kawalete humu ndani mke wake na mtoto. Akasema Matayo, please don't. Akalia Pablo. Matayo kujala kaendelea tu kuandaa visu na kuviweka mezani. Hivi ndivyo tutakavyovitumia kuondoa uhai wa mwanao Corinne. Unazo sekunde chache sana za kuokoa maisha yake yeye pamoja na mama yake. Akasema Matayo, jamani, naomba msifanye hivyo. Naomba msinizalilishe mimi kiasi hiki. Niteseni tu mnavyokuwa mnataka, hata kama ikibidi ni uweni, lakini msiniletee familia yangu ndani. Akasema Pablo. Nje ya mlango vikasikika vilio, mwanamke na mtoto mdogo akilia. Jamani, tuacheni, hatuna kosa lolote lile. Alisikika sauti ya Gata akilia. Twende, akasema Gosugosu kwa ukali. Umewasikia mkeo na mtoto wako wanalia hapo nje. Uko tayari kuzungumza? Akauliza Matayo. Na Pablo akakunja sura kwa maumivu makali sana. Pablo, uko tayari kuzungumza? Please don't, akasema Pablo. Gosugosu, let them in. Akasema Matayo kwamba waingize ndani na mlango ukafunguliwa. Okay, I will talk. I will tell you everything, please don't hurt my family. Akimaanisha kwamba sawa sawa nitaongea, nitasema kila kitu, msiumize familia yangu. Akasema Pablo. Gosugosu, hebu subiri kwanza. Matayo akamwambia Gosugosu, are you sure you want to talk? Akauliza Matayo, na nataka kuongea. I will talk but I need something in return. Akamaanisha kama nitaongea lakini nahitaji kitu ambacho mtanilipa. Akasema Pablo. Matayo akamtazama na kuuliza, unataka nini Pablo? Kama nitakueleza kile unachotaka kukifahamu, nataka familia yangu ipelekwe mbali kabisa na hapa ambako hakuna atakayeweza kufahamu mahali alipo. Akasema Pablo, I will see what I can do. Akamaanisha nitaona nitakachokifanya. Nielekeze kwanza kama maelezo yako yataniridhisha na kuhakikishia kama familia yako itakuwa salama. Akasema Matayo na kutoka mle ndani akamtaka Gosugosu arejeshe Agata na mwanae. Now talk. Akasema Matayo. Nini unataka kufahamu? Pablo akauliza. Everything, anzia kwa nini mlitaka kuniua mimi, Dr. Nathaniel tuwawe. Akauliza Matayo na Pablo akainamisha kichwa. Pablo talk, akasema Matayo na kupiga meza. Tuli. Pablo akababaika, midomo ilikuwa inamtetemeka. Tuligundua kwamba kuna mtu ambaye amepachuka katika biashara ya dawa za kulevya kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Tulipochunguza tukagundua kwamba ni Arnold Msibi. Tulimfuatilia Arnold tukagundua kwamba ana mawasiliano na Tony, tukawa tumeanza kumchunguza. Tony tukagundua kwamba ana mawasiliano na mkuu wa idara ya ujasusi wa Tanzania Dr. Nathaniel. Ikatulazimu kumchunguza zaidi kama ni jasusi, na ndipo tukamtuma Nancy akaanzisha mahusiano na achunguze kama Tony ni jasusi na kama ndiye aliyemtuma Arnold Msibi atuchunguze. Nancy, ninyi mlimtuma? Mataka shangaa sana, ndio, she's our asset. Akasema Pablo kwamba ni mali yetu. Go ahead, akasema Mataka kwamba endelea. Nancy alisema uhusiano na Tony akaanza kumchunguza, lakini kwa bahati mbaya akazama mapenzini na akajikuta akitaka kufunga naye ndoa. Ikabidi tumchukue siku ile ya ndoa, na ndio maana hakutokea kanisani. Tulipombana Nancy akatueleza kila kitu kuhusu Tony kwamba ni jasusi na ndiye aliyemtuma Arnold Msibi kutuchunguza. Arnold Msibi akauawa. Akasema Pablo akainamisha kichwa. What is she now? Akauliza Matayo. Nancy kazi yake imekwisha na tayari amekwisha uawa, kwani kitendo chake cha kusahau kazi yake aliyokuwa ametumwa na kutaka kufunga ndoa na Tony kilimfanya apoteze sifa ya kufanya kazi na sisi. Hivyo baada ya kutupa tu ukweli wa kile kilichokuwa tumemtuma akichunguza akauawa. Hatuna kazi naye tena. Akasema Pablo bila hata wasiwasi wowote ule. Niambie ukweli, Nancy yuko wapi? Mataka ameuliza. Nakwambia kwamba Nancy amekwisha uawa, akajibu Pablo. Mataka mtazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira kisha akasema, nini kilifuata baada ya Nancy kueleza ukweli kuhusu Tony? Mataka ameuliza. Tulivamia nyumbani kwa Tony ili kutafuta kaseti ambalo amekuwa akihifadhi taarifa zake nyeti, Lakini hatukufanikiwa kulipata, ndipo Tony akaja Dar es Salaam. Akakutana na Dr. Nathaniel na kesho yake huko umekutana naye ukiwa na Dr. Nathaniel na Meshack Jumbo. Tulitaka kujua mlichokuwa mnakichunguza, ndipo nikamtumia Tony video ile ya Nancy na kumtaka tuonane. Tunafikiri kwamba mlikuwa mnachunguza kuhusu milipuko katika sehemu tatu muhimu ambazo ni vinu vya kuzalisha umeme wa nyuklia, mitambo ya gesi na katika satellite. Nilipewa maelekezo kwamba uchunguzi huo usiendelee, hivyo nikamtaka Tony auwe wote, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana na tukapoteza watu wetu. Akasema Pablo akanyamaza. Hapo ndipo ninapotaka kufahamu kwa nini mlitaka tuuawe. Mlikuwa na hofu gani kuhusu uchunguzi huo tulikuwa tunaufanya? Akauliza Mateo na Pablo akawa kimya. Pablo, umeanza vizuri, lakini nataka kufahamu kwa nini mlitaka tuuawe ili uchunguzi ule usifanyike. Akauliza Mateo. Bado Pablo alikuwa yuko kimya, ameinamisha kichwa. Pablo akafoka Mateo. It is because they did it. Akimaanisha kama ni kwa sababu walifanya. They did it? Who are they? Akasema kwamba walifanya wakina nani? Akauliza Mateo. Pablo alikuwa anatetemeka midomo kama mtu alikuwa anahisi baridi kali sana. Kilichokitamka kilimfanya atetemeke. Wakuu wangu ndio waliofanya matukio yale yote. Wao ndio walikuwa wamelipua vinu vya nyuklia na kusababisha zile satellite zilipuke, akasema Pablo. Wakubwa zako ni nani na kwa nini walikuwa wamefanya hivyo? Akauliza Mateo. Pablo kama ameinamisha kichwa. Pablo, usitaki tuingie katika matumizi ya nguvu. Tafadhali msitumie tena nguvu, nimechoka. Nimeteswa sana hadi kupoteza fahamu mara mbili. Familia yangu imeingizwa pia katika matatizo kama haya. Imeniumiza sana, sasa hivyo nitaeleza kila kitu. Good. Hebu tueleze wakubwa zako ni kina nani? Akauliza Mathayo. Wakubwa zako ni kina nani? Akauliza tena Mathayo. Kamara ya Mike, akajibu Pablo. Kamara ya Mike? Ndio, yeye ndio mwenye mtandao uliofanya matukio yale. Kamari ndiye mkuu wako na ndiye aliyekupa maelekezo, alikuelekeza utaratibu wa kulipua vinu vya nyuklia, satellite na mitambo ya gesi Mtwara? Akauliza Mathayo. Mimi sikuhusika na masuala hayo. Mimi nasimamia tu mtandao wa madawa za kulevya pekee. Mtu aliyemtumia katika mpango ni Alberto ambaye alikuwa ameratibu matukio yote matatu, akasema Pablo. Alberto amekwisha fariki. Tafadhali nielekeze nini dhamira ya kufanya uharibifu ule mkubwa katika vyanzo vya umeme? Akauliza Mathayo. I don't know. Pablo, hii ni mara ya mwisho na kuonya. Kama umeamua kunieleza ukweli, nieleze ukweli wote, kwani haitakusaidia kitu ukinificha. It's over, Pablo. Enzi yako imefika mwisho na hapa ninajaribu kukusikiliza tu, kama nikipata kitu chenye kufaa basi nitasema familia yako ili wabaki salama. Tafadhali nieleze kila kitu, akasema Mathayo. Kamara ya Mike hayuko pekee kwenye swala hilo, kuna watu wako nyuma yake. Nataka kuwafahamu hao watu walio nyuma yake. Marekani. Marekani? Mathayo akashtuka. Ndio. Explain to me Pablo, kwa nini Marekani wafanye kitu kama hiki? Akauliza kabla hajajibu, mlango kwa umegongwa, akaenda kufungua, alikuwa ni Ruby. Nimepigiwa simu na kina Paulo hapo, wanasema kwamba amekwisha fika eneo la tukio lakini nyumba inaonekana haina mtu. Akasema Ruby. Mathayo akamsogelea Pablo. Sikiza Pablo, you are going to help us find Don Camilo. Tunamhitaji sana. Utampigia simu kwa kutumia simu yako na utampa maelekezo nitakayokupa. Are we clear? Akauliza Mathayo kama tunaelewana. Yes, akajibu Pablo, na Ruby akawa ameleta simu ya Pablo akawasha na kumpatia Mathayo ambaye alimpa Pablo maelekezo fulani hivi. Alafu akampa simu. Pablo akampigia Camilo na kumpa maelekezo aliyopewa na Mathayo, na alipomaliza Mathayo akaichukua ile simu na kuizima. Good. Umefanya vizuri Pablo. Ruby, can you stay here? Akasema Mathayo. Sasa tuendelee. Unieleza kwamba Marekani wako nyuma mlipuko ule iliyokuwa imetokea. Nataka kujua kwa nini, akauliza Mathayo. Sababu kubwa ninayofahamu ni mgogoro wa muda mrefu wa kibiashara kati ya Marekani na China. Uchumi wa China unakuwa kwa kasi kubwa sana baada ya kufanya uwekezaji mkubwa barani Afrika na kutishia kuitoa Marekani katika nafasi ya kwanza ya taifa lenye uchumi mkubwa duniani. Hivyo basi wakapanga mpango wa kuichafua China na kuzifanya nchi za Afrika ziwakaribishe wa China kuwekeza. Iliendelea mipango ya karibu miradi mikubwa ambayo imejengwa na makampuni kutoka China, na ndio maana sehemu zote zilizoharibiwa ni zile ambazo zilizojengwa na makampuni makubwa ya China. Lengo kuu ikiwa ni kuiaminisha dunia kwamba teknolojia ya China ni dhaifu na ina madhara makubwa sana kama nchi zitaendelea kuitumia. Hicho ndicho ambacho ninachokifahamu kuhusiana na dhamira ya mpango ule, akasema Pablo. Mathayo na Ruby wakatazamana. Umekiri kwamba Kamara ya Mike hakuwa pekee katika mpango ule. Nani mwingine alishirikiana nao? Davis Cook, akajibu Pablo. Davis Cook ni nani? Akauliza Mathayo na Pablo akakaa kimya. Pablo, tuambie kuhusu David Cook. Ni nani huyo mtu? Akauliza Mathayo. Pablo akafumba macho alafu akavuta pumzi ndefu na kusema, David Cook is a drug lord. Akamaanisha kwamba ni muuza madawa mkubwa wa madawa ya kulevya. Akajibu na kuinamisha kichwa. Drug lord, muuza madawa? Ndio. Yeye ndiye mwenye mtandao huu wa dawa za kulevya hapa nchini na Afrika nzima. Kamara ni mshiriki wake. Huyu ndiye aliyekuja na mpango huu wa kutaka kuhujumu miradi inayotekelezwa na kampuni ya China hapa nchini na Afrika pia. Aliwahi kuhukumiwa kifungo cha maisha nchini Marekani kwa kujihusisha na madawa ya kulevya, lakini baadaye akatoka na akaja kwa Afrika. Kumtoa gerezani ulikuwa ni mpango maalum wa serikali ya Marekani kumleta Afrika kwa ajili ya kutengeneza mtandao mkubwa wa kuwezesha serikali ya Marekani Kutekeleza mipango yake bila hata kujulikana. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa ameingiza tani na tani za kokeni katika bara la Afrika. Ni mkakati mzito ulikuwa umeandaliwa na Marekani kuiondoa China barani Afrika, akasema Pablo. Sasa nimekuelewa Pablo. Nataka kujua Davis Coco ana mahusiano gani na kisiwa cha Karen, akauliza Matayo. Ndio aliko makazi yake. Davis Coco anamiliki kisiwa kile na amejenga kasri kubwa sana upande wa magharibi mwa kisiwa hicho. Kisiwa cha Karen ndio ghala la dawa za kulevya bara la Afrika. Davis hutumia nyambini kusafirisha mzigo wa madawa kulevya kutoka mahala unakozalishwa na kuleta katika kisiwa cha Karen, na kutokea pale mzigo usambazwa kwenda sehemu mbalimbali barani Afrika. Oh my God, akasema Matayo na kutazamana na Ruby. Nataka kufahamu kuhusu mpango ule wa kumuua rais. Nini hasa ilikuwa ni dhamira yake? Matayo akauliza. Kumuua rais ulikuwa ni mwendelezo wa mpango ule wa Marekani wa kuiondoa China Afrika. Kamanda Mike ni mtu anayependwa sana hapa nchini na wengi wanamtaka awe rais, hivyo Davis Cook akapanga mpango wa siri wa kumuua rais wa sasa hivi ili kumfanya Kamara ya Mike akubali kuwa rais na angemtumia kuvunja mahusiano ya China, na ndio maana mpango ule uliandaliwa ili ionekanike China ndo walio nyuma ya mpango ule wa kumuua rais kwa bomu, akasema Pablo. Nataka kufahamu namna jinsi mpango mzima ulivyokuwa umeandaliwa kuhusu ile bomu hadi ilipokuwa limelipuliwa, akasema Mateo, na Pablo akamuelezea kila kitu. Jesus Christ. Mlimuua dereva lile gari mlikuwa mmemteka. Hakuwa na kosa lolote lile. Kabla mjamuua mlifikiria kuhusu familia yake? Ninyi ni watu wakatili sana, akasema Ruby. Mlitaka kufahamu ukweli, nimewaeleza ukweli wote, sijaficha hata kitu kimoja. Ni wakati wenu sasa wa kuweza kutekeleza upande wenu. Haikuwa rahisi kwangu kuweza kufunguka na kuwaeleza mambo kama haya ambayo najua kwamba hayataniacha salama, lakini nimewaeleza kila kitu kwa ajili ya familia yangu. Nataka familia yangu iwe salama kama ulivyoniahidi, akasema Pablo. Pablo, asante sana kwa kuamua kufunguka na kutueleza ukweli wote. Nilikutaka ufanye hivyo kwa ajili ya familia yako na kuahidi kwamba familia yako itakuwa salama. Can I have your word? Akauliza Pablo, unaweza kuwa na neno lako? You have my word. Akasema una neno langu. Na kusisitiza kuhusu usalama wa familia yangu kwa sababu naamini kutakuwa kuna umwagaji mkubwa sana wa damu baada ya haya niliyokueleza. Na familia yangu itakuwa ni mlengwa mkubwa pale itakapojulikana kwamba mimi ndiye ambaye nimetoa siri kubwa. Make sure they are safe. Akimaanisha kisha kwamba kwa salama. Kuna fedha zangu ambazo ziko kwenye akaunti mbalimbali za mke wangu. Naomba zistaifishwe zibaki kwa ajili ya familia yangu, akasema Pablo. Pablo, nimekwisha kuahidi kwamba familia yako itakuwa salama na hata hilo unalolisema nitalizingatia, lakini bado kuna vitu nataka kuvifahamu. Kwanza, Kamara ya Mike amekuwa anamtumia Arubato kuhamisha fedha na kuzipeleka sehemu fulani katika duka la vito. Kwa nini anahamisha fedha zile? Kamara ana fedha nyingi sana ambazo huzipata kutokana na biashara ya madawa kulevya. Fedha ambayo hataki kuweka benki. Ili kuhifadhi fedha yake hununua madini na kutengeneza vitu vya thamani kisha huvihifadhi nyumbani kwake, akasema Pablo. Hii ndo njia mpya ambayo wamebuni siku hizi ya kuhifadhi fedha au hata kusafirisha fedha. Waweza kutana mwanadada amevaa vito vya mamilioni ya fedha, kumbe ukamsifa alivyopendeza, lakini kumbe ni pesa linasafirishwa. Matayo akamwambia Ruby. Pablo, kitu kingine na cha mwisho ambacho ningetaka ukifanye, ninataka uandike orodha nzima ya watu walio katika mtandao wenu wa madawa ya kulevya. Orodha ni kubwa sana, akasema Pablo. Nataka wale wakubwa wakubwa ambao wanafanikisha biashara ifanyike. Nataka unitajie viongozi walio katika mtandao huo na wengine wakubwa. Akasema Matayo na Ruby akamleta karatasi na kalamu. Pablo akawekewa mezani. Siwezi kuandika, mikono yangu yote imeumizwa. Nitataja na utakuwa unaandika, akasema Pablo na kuanza kuwataja majina huku Ruby akiwa anaandika. Ilifika majina zaidi ya 100. Hao ni wale wakubwa ninaofanya nao biashara. Mtandao ni mkubwa sana, akasema Pablo. Matayo na Ruby wakawa wametoka na kwenda ofisini kwao. Hatimaye tumefahamu kila kitu. Mambo aliyoweza Pablo ni mazito sana ise. Do you believe him? Akauliza Ruby. Yes I do. Anachokieleza ni cha ukweli mtupu, akasema Mateo na kumsimulia Ruby kila kitu alichoelezwa na Pablo. Maneno ya Pablo ukiunganisha na kile ambacho tumekwisha kukipata katika uchunguzi wetu yana ukweli ndani yake. Yote haya tunayoyapitia ni mwendelezo wa msuguano wa Marekani na China, akasema Ruby, na kila mmoja akazama katika tafakari. Nini kitafuata baada ya kupata taarifa hizo zote? Ruby akauliza. Ni kumjulisha rais. Inahitaji nguvu kubwa sana hapa ilipofikia. Sisi tayari tumeshafanya upande wetu na kiasi kilichobaki tutamwachia rais amalizie. Kamara ya Miki na Davis kuko anatakiwa kamatwe na nguvu yetu si ndogo, akasema Mateo na kumpigia simu mzee Mesha Kijumba akamtaka aombe kuonana na rais haraka sana, kuna jambo zito la kumweleza rais. Baada ya dakika chache Mesha akawa amempa jibu kwamba rais amekubali kuonana nao. Gosugosu aliachwa pale nyumbani aimarishe ulinzi. Mateo na Ruby wakamfuata mzee Mesha ili waelekee Ikulu kuonana na rais. Umeona bana, kikao kati ya rais na Matayo kilikuwa ni kizito sana. Rais Dr. Chazi Amike alikuwa makini kusikiliza kila neno alikuwa anaelezewa.
Mateo na Ruby walitumia muda mrefu kumwelezea rais kila walichokuwa wamekipata katika uchunguzi wao hadi muda ule waliokuwa mbele yake. Waliweka mbele yake ushahidi wote waliokuwa wameurekodi, hasa mawasiliano ya Kamara na Pablo. Rais Dr. Charles alikuwa anafuta jasho usoni mara kwa mara, akionekana kuelemewa na mzigo mzito kila walivyokuwa wanaendelea kumpa maelezo. Mheshimiwa Rais, hicho ndicho ambacho tulichokigundua katika uchunguzi wetu. Kutoka hapa tulipofika panahitaji nguvu kubwa sana, na sisi nguvu yetu ni ndogo. Ndio maana nikaona kwamba ni vyema kama tukakueleza tu kwa kuwa wewe una nguvu kubwa sana ya kuweza kumaliza hili swala. Akasema Mateo ilimchukua dakika 2 kwa rais kuweza kufungua mdomo na kutamka. I don't know what to say guys. Akisema kwamba sio hata niseme nini jamani. Mlichoniambia ni kitu kizito sana ambacho kama ningelikuwa na ugonjwa wa moyo ningeanguka hapa sasa hivi na kufariki. Ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria kama mwanangu Kamara ambaye nimemlea na kumkuza katika maadili anaweza kujiunga na makundi kama hayo maovu. Ni mtandao ambao umeharibu nchi. Dawa za kulevya zimejaa mitaani na kusababisha nguvu kazi kubwa ya vijana kupotea. Watu wanauawa kila uchao na kumbe anayefanya haya yote ni mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Hii ni aibu kubwa sana ambayo siwezi kuifumbia macho. Ni mtandao huo huo ambao umetaka kunitoa uhai leo hii, na kama si ninyi basi hivi sasa nchi ingelikuwa katika majonzi makubwa sana ya kumpoteza rais. Nimeunda chombo cha kupambana na biashara hii na kukipa nguvu kubwa sana, lakini vita hii haifanikiwi kwa sababu hata watendaji wenyewe wapo katika mtandao wa Kamara. Nadanganywa kila siku kwamba mafanikio yanapatikana, kumbe hakuna lolote linalofanyika na nchi inazidi kuangamia. Hii ni aibu kubwa sana kwa familia, ni aibu kubwa sana kwangu, akasema Dr. Charles na kuinamisha kichwa. Kama nchi tumepoteza fedha nyingi sana katika miundombinu ile ambayo iliyolipuliwa, na kinachoniumiza zaidi ni Marekani kuhusika katika jambo hili, akasema Dr. Charles na kuwaeleza kina Matayo kila kitu alichozungumza na balozi wa Marekani hapa Tanzania Bill Kennedy. Akawaeleza pia kile ambacho alizungumza na rais wa Marekani. Ukiunganisha vipande hivi unapata picha moja kwa moja kwa Marekani ndio ambalo kamehujumu nchi yetu. Hii ni aibu kubwa sana kwa taifa kubwa kama Marekani lenye nguvu na uchumi mkubwa duniani kufanya hujuma kwa nchi ndogo kama yetu na kusababisha wananchi wetu wateseke. Yeye kubariki kabisa. Sisi tunakuwa ni waathirika wakubwa mgogoro wao na China. Binafsi sikutegemea kabisa kama taifa la Marekani wangeweza kutufanyia kama hivi. Wanataka kutugombanisha na China, taifa ambalo wamekuwa ni marafiki zetu wa miaka mingi sana, ndio ambao wametusaidia sana kufika hapa tulipofika leo. I was so stupid to believe them. Akimaanisha nilikuwa mjinga sana kuamini wao. Naumia sana kwa hotuba ile ambayo nilikuwa nimeitoa leo ambayo ilikuwa imejaa maneno makali sana kwa China. Niliaminishwa na Marekani kwamba China ndiye mchawi wetu na bila kusubiri kuanza uchunguzi nikakurupuka na kwenda kutoa hotuba ile. Nimuita balozi wa China hapa nchini jioni hii, nikazungumza naye na kumpa maneno makali sana na kuwataka waanze kujiandaa kuondoka, kwani hatuko tayari kuendelea kuwa na mahusiano na watu ambao mchana wanajifanya ni marafiki zetu na usiku ni maadui zetu. Tayari nilikuwa nimekwisha amua kuvunja mahusiano na China, mahusiano ambayo yamejengwa na waasisi wetu na yamedumu kwa miaka mingi sana bila kujua kwamba China hawahusiki kabisa na matokeo yale. Naumia sana moyoni mwangu kukubali kutumika, akasema Dr. Charles kwa uchungu sana. Matayo, na timu yako sina cha kuambia zaidi ya asante sana. Siku nilipokuja hapa na mzee Jumbo kunipa taarifa za kifo cha Dr. Nathan, nilikuwa nataka kukivunja kikosi hiki, lakini ulinipa maneno ya matumaini na ukaniomba niwaamini. Nimefanya kitu cha kushangaza sana. Inawezekana tungesubiri kujua ukweli kutoka vikosi vya uchunguzi, ingechukua miaka kadhaa kukamilisha uchunguzi huo. Na inawezekana tusingepata taarifa ya kweli, lakini wewe Matayo Murumbi na kikosi chako cha siri mmeweza kukamilisha kazi hii ndani ya muda mfupi na kupata mambo makubwa namna hii. Sifahamu niseme nini, lakini ninyi vijana mmefanya maajabu sana. Katika operation mmewapoteza wenzenu watatu. Tumempoteza pia Dr. Nathan ambaye ni mmoja wa watu wachache niliokuwa nawaamini sana. Nimewapoteza pia walinzi wangu mliopambana nao mlipokuwa mnaniokoa pale hotelini na wasaidizi wengine ambao niliambatana nao pale hotelini, lakini wote hawa damu zao hazijapotea bure. Mmezipa heshima damu zao kwa kuhakikisha kwamba mmewabaini waliopanga shambulio lile. Sitaki kusema mengi kwa sasa hivi, hebu nipeni mimi nafasi ya kuanza kuchukua hatua, lakini hakikisheni ushahidi huu wote mnautunza sehemu salama. Utatumika pale hawa watu watakapokuwa wamefikishwa mahakamani. Ni wakati wa kuweza kurudisha nchi katika misingi yake, na kazi hiyo inaanza leo. Wote ambao wanahusika katika jambo hili hawatafika asubuhi, wote watakuwa wamekamatwa. Wote walio katika orodha hii mlionipa wanajishughulisha na dawa za kulevya watasakwa kokote kule waliko, watapatikana. Nitapata tena nafasi ya kuzungumza na ninyi wote hivi karibuni, lakini sasa hebu mnipe nafasi na mimi nifanye kazi, niendelee hapa mlipofikia, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, nina ombi jingine.
Ili kupata taarifa hizi kutoka Pablo, imetulazimu kuweka makubaliano kwamba familia yake itakuwa salama. Nilimwahidi hivyo ndipo alipoweza kunieleza mambo mengi sana. Nalikabidhi swala hili katika mikono yako Mheshimiwa Rais, ili uone namna tunavyoweza kuilinda familia hii ambayo kama tutapo walinzi watauawa. Nimelipokea hilo Matayo, nitalishughulikia, akasema rais. Na kabla kina Matayo hawajaondoka Ikulu, akawapigia simu makamu wa rais na waziri mkuu pamoja na mkuu wa majeshi, akawataka wakutane haraka sana. Matayo na Ruba akarejea nyumbani na kumwacha Meshack Jumbo Ikulu baada ya rais kumwomba abaki. Gentlemen, mambo yanakwendaje hapa? Akauliza baada ya kuwakuta vijana wake wote wamerejea salama. Kila kitu kinakwenda vizuri kabisa hapa na tumefanikiwa kumpata Don Camilo bila kutumia nguvu. Mpango ule wa kumtumia Pablo umeturahisishia sana kumpata Camilo kiurahisi, kwani alikuja mwenyewe hadi lilipo gari letu na kuingia ndani akiamini kwamba Pablo yuko mle ndani kama alivyokuwa amemweleza. Tumeweka katika chumba cha giza kule chini, akasema hapo. Good job gentlemen. Kuna mambo muhimu sana ya kuweza kuzungumza, lakini kabla ya yote we have to see the ladies. Akasema mtakuwa tuone mabinti. Akasema Matao na kuongozana na wenzake hadi katika ghorofa ya juu katika sebule kubwa ambako wanawake wale watatu walikuwa wamekaa kimya kabisa. Walishtuka baada ya kumuona Matao na kundi lake wakiingia pale sebuleni. Mnaendeleaje hapa? Akauliza Matayo. Ah, vizuri kabisa, akasema Stella, Martha na Agatha hawakusema chochote, kila akabaki kimya. Ladies, nimekuja kuzungumza nanyi. Kwanza kabisa ninawapa pole sana kwa mikeke mikeke mlioipata hadi mkajikuta mko mahala hapa. Haikuwa ridhaa yetu kuwepo hapa, lakini imelazimu kuwawekeni hapa na wakati mwingine imetulazimu hata kutumia nguvu. Tulifanya vile si kwamba sisi ni wakatili sana, hapana. Mimi nina mke na watoto wawili na nisingependa kabisa kumtendea ubaya mwanamke yote yule, lakini itulazimu kuonekanika wakatili kwa usalama wenu. Naomba mfahamu kwamba nchi yetu ilikuwa katika tatizo kubwa sana. Kwanza kulikuwa na kitisho cha kushambuliwa na kuharibiwa miundombinu ya muhimu ya kiuchumi. Tayari baadhi ya miundombinu ya uzalishaji wa nishati ya umeme, gesi ilikuwa imeshaharibiwa tayari, na hatukujua ni pangefuata kushambuliwa. Hivyo tulikuwa na kazi nzito ya kuhakikisha kwamba tunafahamu kikundi hicho cha watu waliofanya matendo hayo maovu. Wakati tukaendelea na kuwatafuta watu hao, tukagundua uwepo wa bomu ambalo hatukujua lilikuwa limepangwa kutumika wapi, hadi baadaye tulipokuja kugundua kwamba bomu lile lilikuwa limetegwa kumuua rais. Kwa bahati nzuri hawakufanikiwa lengo lao, tumeweza kumuokoa rais, lakini mpaka sasa hivi idadi ya watu waliouawa ni 56. Kwa hiyo dada zangu, mtaona kwamba tulikuwa tupo katika wakati mgumu sana, ikatulazimu kufanya jambo lolote lile ili kuweza kukamilisha misheni yetu. Kwa mfano, ilinilazimu kumpiga Stella risasi ya paja. Sikuwa nimedhamiria kufanya kitu kama kile, lakini nilijikuta nikilazimika kufanya vile kwa ajili tu ya kuweza kupata taarifa muhimu kutoka kwa Tony, na ninaomba unisamehe sana Stella. Matao akanyamaza kidogo, alafu akasema, baada ya jitihada za kufa na kupona za hawa mnaowaona mbele yenu, hatimaye tumefanikiwa kuweza kuwapata watu waliofanya matukio yale yote. Lakini tumewapoteza pia wenzetu. Tumempoteza Tony ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na Stella. Tumempoteza Monica dada yake Martha ambaye alikuwa na mahusiano na wale waliotengeneza mabomu, lakini hakufahamu uwepo wa lile bomu. Tumepoteza wenzetu wengine wawili. Wote hawa tuliowapoteza damu zao hazijapotea bure. Pamoja na mafanikio yote yaliyopatikana, bado siwezi kuwaruhusu muondoke hapa ndani. Kwa leo nyote mtaendelea kukaa hapa hadi kesho tutakapokuwa na uhakika zaidi ya usalama wenu. Akasema tena kuelekea ofisini kwao Mathayo kama maelezo wenzake kila kitu alichokipata kutoka kwa Pablo na mkutano wao na rais. Thanks God we did it. Akasema gosugosu kwamba asante Mungu tumekamilisha. Tusingeweza kufika hapa tulipofika bila kila mmoja wenu kujitoa kikamilifu. Katika muda wote ambao niliowahi kufanya kazi mbalimbali, sijawahi kabisa kufanya kazi na watu wanaojitoa kama ninyi. Kila mmoja hapa ana historia yake, lakini tumeunganisha ujuzi na uzoefu, hatimaye tumeweza kufanikisha jambo hili kubwa sana kwa nchi yetu. Sikutegemea kama tungeweza kukamilisha kazi hii hapa ndani ya kipindi kifupi namna hii. You are amazing guys, akasema mtaalamu Matayo. Saa 6 za usiku simu ya Matayo iliita. Mpigaji alikuwa ni Rais Dr. Chazi Amike. Akapokea. Mheshimiwa Rais, akasema Matayo. Matayo, imenilazimu nikupigia simu mwenyewe nikupe taarifa. Mara baada ninyi kuondoka, niliitisha kikao cha dharura na hatua zikaanza kuchukuliwa. Nililazimika kutumia vikosi vya jeshi kwa ajili ya kuweza kuwakamata watu wawili wakubwa. Napenda nikujulishe kwamba nimepokea taarifa muda mfupi uliopita kwamba tayari Kamara na swaiba wake Davis Cook wapo nguvuni na wamepelekwa katika kambi moja ya jeshi kwa ajili ya kufanyia mahojiano. Kingine kubwa kilichopatikana ni kwamba kikosi cha jeshi kilichotumwa katika kisiwa cha Kareni kumkamata Davis Cook wamefanikiwa kugundua gara kubwa ambalo lilikuwa limejaa dawa za kulevya, na vile vile wamefanikiwa kuweza kuikamata nyambizi ambayo ndio hutumika kuleta madawa kulevya hapa nchini.
Hivi sasa kikosi cha jeshi ndio ambacho kinachoshikilia kisiwa kile cha Karen na shughuli zote zimesimamishwa. Wageni wote wanaondolewa na kupelekwa katika mahoteli mengine. Matokeo yote haya yamewezekana kwa sababu yenu nyinyi. Sijui niseme nini, lakini mnastahili kupewa tuzo la heshima. Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa kwetu kufanya jambo kubwa kwa nchi yetu. Mimi na wenzangu tunasikia fahari kubwa sana walau kuwa sehemu ya mafanikio haya makubwa, lakini Mheshimiwa Rais, nakuomba kwamba hili libaki baina yetu na tusijulikane kwamba sisi ndio tumefanikisha jambo hili, akaomba Matayo. Matayo, nchi inatakiwa kuwafahamu vijana hodari waliotoa maisha yao na kufanikisha kuwakamata watu. Kitu mlichokifanya kwa taifa si kitu kidogo, akasema Rais. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana kwa wazo lako la kututunuku tuzo ya heshima, lakini Mheshimiwa Rais, imani yako kwetu ni tuzo kubwa sana. Tunaomba watu waliofanikisha kupatikana kwa hawa jamaa waendelee kuwa ni siri yako tu, kwani ukiwaweka wazi ni hatari sana kwa usalama wetu, akasema Matayo. Nimekuelewa Matayo, lakini naomba mnipe nafasi ya kuwashukuru mimi binafsi kwa kuyaokoa maisha yangu, kwani bila nyinyi hivi sasa tayari ningekuwa ni mfu. Hakuna tatizo katika hilo Mheshimiwa Rais, utaangalia mwenyewe namna gani utakavyoweza kutushukuru, akasema Matayo. Asubuhi italazimu wakabidhi watu hao wawili mnaowashikilia, Pablo na msaidizi wake wa vikosi maalum. Watahojiwa kwa undani zaidi na kupata picha kubwa zaidi ya jambo hili. Kila kilichotokea kimenifundisha jambo kubwa sana, kwamba ni wakati wa kuwekeza zaidi katika vumbuzi za sayansi na kuvumbua teknolojia yetu wenyewe kuliko kutegemea mataifa makubwa. Kilichotupata ni matokeo ya kutegemea sana kujenga uchumi wetu kupitia mataifa makubwa ambayo yamewekeza sana katika sayansi na ugunduzi mbalimbali. Nafikiria kuanzia sasa hivi kuwafadhili wanasayansi wetu wa ndani ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi kuliko kutegemea wanasayansi wa kutoka nje ya nchi. Kama tungelikuwa na wanasayansi wetu kujenga vitu vya nyuklia, Marekani wasingelikuwa na uwezo wa kuweza kufanya uharibifu, lakini walifanya hujuma ile kwa kudhani kwamba wanaihujumu China, kumbe wanatumiza sio Tanzania. Wapiganapo fahali wawili zinazoumia nyasi. Msuguano huu wa China na Marekani hauna tija kwa dunia na unatumiza zaidi sisi mataifa madogo. Tutakusanya ushahidi mkubwa wa kutosha kwa Wamarekani kuhusika katika jambo hili, kisha tutaishitaki katika mahakama ya kimataifa. Wanapaswa watulipe fidia kwa kile walichokifanya, akasema Dr. Charles. Dr. Charles na Matayo wakazungumza mengi sana usiku huo na kuagana. Taarifa kubwa iliyoamsha taifa ni kukamatwa kwa Kamara ya Mike, mtoto wa rais, kuhusishwa na biashara madawa kulevya pamoja na milipuko katika vinu vya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia, mitambo ya gesi na katika satellite. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa watu ambao hawakutegemea kama Kamara anaweza kujihusisha na mambo yale. Taarifa nyingine ni kukamatwa kwa Davis Cook, mfanyabiashara mkubwa wa madawa kulevya wa Marekani ambaye alitolewa gerezani na kuhamishia biashara zake barani Afrika. Ilitikisa pia taarifa ya balozi wa Marekani nchini Tanzania Billy Kennedy kujipiga risasi na kujiua. Hii ni baada ya kupata taarifa za Davis Cook kukamatwa. Saa 2 za asubuhi helikopta ya jeshi ikatoka katika kambi ya jeshi na Rais Dr. Charles Yamike akiwa ameongozana na mke wake Susan Yamike pamoja na mkuu wa majeshi wakashuka. Alisalimiana na wanajeshi wachache alafu akaongozwa moja kwa moja hadi katika chumba maalum kulimokuwa kuna meza na viti, wakakaribishwa, na baada ya dakika chache Kamara akaletwa akiwa amefungwa pingu. Ndani ya chumba kile wakaachwa rais, mke wake na Kamara. Susan Yamike alikuwa anamwaga tu machozi. "Father, I'm sorry," akasema Kamara kwamba samahani baba. Kamara, sikutegemea, akasema rais kwa kitikisa kichwa. Sikutegemea kama unaweza ukawa ni mtu wa namna hii. Umenipa aibu kubwa sana. Kwa nini Kamara ukajihusisha na mambo kama ya machafu? Kwa nini ukajiingiza katika biashara haramu? Haukuulizika kile ambacho ulichokuwa unakipata hadi ukajiingiza katika biashara hizi haramu? Kama haitoshi bado ukashirikiana na nchi ya Marekani katika kufanya hujuma kubwa sana kwenye miundombinu muhimu sana kwa nchi. Ulikuwa unafikiria nini kukubali kufanya ujinga kama ule? Nchi imeingia hasara ya mabilioni ya fedha, umepata faida gani? Akauliza Dr. Charles kwa ukali. Kamara alikuwa ameinamisha tu kichwa, hakujibu chochote kile. Tumekuja kuona na kuaga rasmi, kwani inawezekana hii ikawa ni mara ya mwisho kukuona. Hatutakupa msaada wote katika ile tatizo. Ulikuwa umelitaka mwenyewe. Mama yako na mimi tumeumizwa sana na kile ulichokifanya, akasema Dr. Charles na kusimama. Kabla hujaondoka, nataka ufahamu kwamba washirika wako Davis Coco na Pablo ambao wote tumewakamata ndio waliohusika katika lile bomu ambalo lililipuka jana wakiwa na lengo la kuniua mimi ili wewe rais, akasema Dr. Charles na kumshika mkono mkewe. Wakainuka, akagonga mlango ukafunguliwa na wakatoka akimwacha Kamara akilia. Gari za jeshi ikawasili katika makazi ya kina Matayo kwa ajili ya kuwachukua Pablo, Don Camilo na wale jamaa wawili waliotengeneza bomu.
Mataka kabidhi wakapakiwa garini na kupelekwa katika kambi ya jeshi kuunganishwa na watuhumiwa wengine waliokuwa wamekamatwa usiku kwa ajili ya kuhojiwa. Guys, operation yetu imeishia hapa na sehemu ndogo iliyobakia serikali itamalizia. Tayari hatua zimekwisha anza kuchukuliwa na Kamara ya Mika amekamatwa, vile vile Davis Cook. Kisiwa cha Karen ambako ilikuwa ni maficho yao kipo chini ya uangalizi wa jeshi na upekuzi unaendelea. Rais ameahidi kwamba atahakikisha hadi yule mtu wa mwisho anakamatwa na hatua stahiki zinachukuliwa, akasema Matayo. Matayo, operation imekwisha. Wewe na kina Ruby mtaondoka kwenda huko mnakoishi. Vipi kuhusu sisi hapa? Vipi kuhusu salama yetu? Akauliza Mkindo. Hiki ni kikosi cha siri na kitaendelea kubaki sirini. Hakuna atakayetufahamu. Rais alitaka kutunuku tuzo maalum kwa kazi ambayo tulikuwa tumefanya, lakini nilikataa na kumkumbusha kwamba kikosi hiki ni cha siri na hatupaswi kabisa kujulikana. Ruby na Paul alikuja hapa kwa mwaliko wangu na baada ya kazi kumalizika wataondoka, lakini nyote sintawaacha hivi hivi. Kuanzia sasa hivi mtaanza kufanya kazi kwangu. Nitawasambaza katika nchi mbalimbali, mtasimamia biashara zangu. Mmoja atakwenda Dubai, mmoja atakwenda Afrika ya Kusini. Gosugosu na Mukindo tunakwenda Paris, yaliko makazi yangu kwa sasa, akasema Matayo, na wote wakakumbatiana kwa pamoja kwa furaha sana. Kwa sasa baada ya kukabidhi serikali jukumu hilo lilobakia, ni wakati sasa kuweza kushughulikia kuwapumzisha wenzetu ambao walipoteza maisha katika operesheni hii, akasema Matayo. Baada ya wiki mbili, bado kamata kamata kubwa ikaendelea na asilimia kubwa ya watu waliojihusisha na mtandao wa madawa kulevya walikuwa wamekwisha kamatwa. Kampuni za China ambazo rais alitangaza kuzivunjia mikataba zikarejeshwa kazini na kuendelea na ukarabati wa vinu vya nyuklia vilivyokuwa vimeharibiwa. Ujenzi wa kituo kipya cha kupokelea gesi ulianza kwa kasi kubwa sana ili kurejesha huduma ya gesi kwa haraka. Serikali ya China pia ilikubali kujenga upya satellite zile zilizofanywa hujuma na kulipuka kwa gharama zake yenyewe. Mashirikiano ya Tanzania na China yakaimarika zaidi. Ni siku ya Jumamosi jioni, Matayo na kikosi chake chote wakiwa uwanja wa ndege wa jeshi tayari kwa ajili ya kuondoka nchini kwenda kuendelea na shughuli zao. Rais alitoa ndege maalum kwa ajili ya kuwasafirisha kwenda kokote wanakotaka kwenda. Saa 1:30 msafara wa rais uliwasili katika uwanja ule wa jeshi, na rais akiwa ameongozana na mke wake akashuka, na dhumuni kuu la safari ile ilikuwa ni kwenda kuaga kina Matayo. Vijana wangu, nimeona haitakuwa vyema mkaondoka bila kuja kuaga. Mimi na mke wangu tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya, hasa kuokoa uhai wangu. Tunawashukuru pia kwa kufichua uovu mkubwa ambao nchi yetu ilikuwa imefanyiwa, na tunashukuru kwa kuwa na ujasiri wa kutamka kwamba mwanangu ndiye kinara wa ile zile njama ovu. Naamini wengi walikuwa wanafahamu mambo anayoyafanya Kamara, lakini hawakuwa na ujasiri wa kusema, ila ninyi hamkujali utajiri wake wala jina lake, mkamchunguza na kunijulisha. Ninawajulisha kwamba Jumatatu ijayo watapandishwa mahakamani kusomewa mashtaka mbalimbali ya mauaji, uhujumu wa uchumi na kujihusisha na madawa kulevya. Tunaendelea kukamata na kama nilivyokuwa nimeahidi nitahakikisha hadi yule mtu wa mwisho anapatikana. Mahusiano yetu na China yanaendelea vyema kabisa na yameimarika zaidi. Tunajipanga kupeleka mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuishtaki Marekani kwa kitu alichokifanya. Tunataka pia wakabidhi kwetu wale watu ambao walikuwa wamepandikizwa kuharibu satellite na mitambo mingine ambao tayari tumekwisha wafahamu baada ya kufanyiwa mahojiano na wahusika wakuu. Mambo yanakwenda vizuri. Kuna hatua za haraka sana zinachukuliwa na zitaendelea kuchukuliwa, na nyingine ni hatua za muda mrefu kama za kimahakama, lakini kesi hii haitachukua muda mrefu kwani ushahidi wote tunao na tunaendelea kuukusanya. Matayo, nakushukuru kwa namna ya pekee kabisa kwa kuwaongoza vyema wenzako na kwa upendo mkubwa umeamua kuwachukua wote na kuwaajili. Naombeni mfahamu kwamba ninyi ni vijana wangu na nitaendelea kuwasiliana na ninyi mara kwa mara kujua maendeleo yenu, na muda wote mkiwa na tatizo lolote ile msite kunijulisha, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana kwa heshima kubwa uliotupa. Tunaendelea kukukumbusha tu kwamba sisi bado ni kikosi cha siri na muda wote kukitokea jambo lolote lile la kitaifa tujulishe, na sisi tutakuja hapa kufanya kazi yetu kimya kimya, akasema Matayo. Waliagana na rais wakaingia ndegeni na baada ya muda wakaondoka. Labda nikuulize msikilizaji, unataka kujua kitu gani kingine zaidi ya hicho nilichokusimulia? Pengine labda kuna kitu nimekisahau, nikumbushe tu hapa kwenye comment hapo chini kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Nitakusimulia jinsi ilivyokuwa kama nimesahau kitu. Lakini mpaka hapo, kupitia kalamu ya mwandishi wetu Patrick CK ameandika neno tamati, na mimi sina cha kuongeza zaidi ya kutoa shukrani tu kwako msikilizaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ulisikiza kupitia Simix App, basi nakupa saruti nyingi sana. Ulisikiza kupitia WhatsApp pia saruti za kutosha. YouTube ndo za kutosha mpaka zinapitiliza. Wote kwa pamoja Nyinyi ni Simulizi Mix, na uwepo wenu unafanya Simulizi Mix endelee kuwepo siku hadi siku na kuwaletea burudani baada ya burudani. Tulipofika tamati sasa hivi inaanza kuandaliwa simulizi na kwenda kwa jina la Gambling City, jiji la kamari. Kwa hakikisha unaipata kama unasikia kupitia YouTube tayari, maana yake YouTube ipo tayari, lakini kama unasikia kupitia SMX app, basi njoo ucheki kesho, kesho kutwa hapa, au sasa hivi kama umechelewa kusikia, basi ndani ya SMX app Gambling City inapatikana. Kama unatumia WhatsApp basi ulizia tu mara baada ya kusikia sehemu ya mwisho ya 10 msimu wa pili, ulizia Gambling City kwa sababu tayari itakuwa imeshaandaliwa na utaanza kuipata mara moja kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi mpya msikilizaji. Jiji la kamari, jiji la wababe, lakini kuna babe mmoja anaonyesha wababe wanaoonewa nyonge kuishi ndani ya jiji la kamari. Tukutane huko. Tutawasha moto mpya. Bye bye.